Na mtazamaji, tuingie tena katika stori zetu, na tukiangalia kuna hii story ambayo imeweza kuwa ikitrend sana mtandaoni. Tumeweza kuona hii story ya Brian Chira ikiweza kuleta mambo mengi sana kwa mtandao, na tukiangalia tumeweza kuona wana content creators wengi sana wameweza kuitumia ili kuweza kujinufaisha wao wenyewe bila hata kuangalia watu wengine wanawaonaje. Na tukiangalia kwa mfano, tuliweza kuona ule Nyako pale kwa mtandao wa TikTok akiweza kumkashifu sana Baba Talisha, akiweza kujiuliza ni kwa nini Baba Talisha sasa hivi ndio anaonekana akiwa mstari wa kwanza kuweza kujifanya ni mtu mzuri sana kwa familia ya Brian Chira. Wakati ambapo Brian Chira alikuwa anahitaji msaada hakuweza kujitokeza. Kama tunavyofahamu mtazamaji, tukiangalia hiyo story iko na kaukweli, kwa sababu tukiona Nyako ni yeye waliweza kutangamana na aliyekuwa anaitwa Prince Mwiti, wakaweza kuhakikisha Brian Chira ameweza kupata nyumba, wakaweza kumlipia na wakamwekea kila kitu. Pia wakaweza kumsupport sana katika mambo yake ya TikTok. Na video ambayo mtazamaji nitaenda kuwekea hapo mbele, utaweza kuona jinsi Nyako alikuwa anaelezea, na utaweza kuona vile nakwambia watu wengine wana take advantage bila ya kuangalia watu wanaonaje. Acha nikuwekee hii video mtazamaji, ndio uweze kuiona.
Nitakanyaga shingo. Stop pretending. Tactics za kuchanga pesa za matanga. Nimerudia. Baba Talisha, stop pretending. Hiyo nini? Hiyo nini? Patieni Brina na Obidan na Mwiti. Hiyo maua. Patieni Mwiti, Obidan.
Kama ambavyo umeweza kuona mtazamaji, video ambayo umeweza kuiwatch sasa hivi inakuonyesha vile Nyako amekuwa akimkashifu sana Baba Talisha, na mimi nikiangalia nimeweza kuona kweli kuna ukweli ndani ya hiyo story yake, na anamuuliza vizuri Baba Talisha alikuwa wapi hizo siku zingine wakati Brian Chira alikuwa anahitaji msaada. Sijui uko na maoni gani mtazamaji, na kuacha na maoni yako uweze kutuelezea vile unaona hii story. Unadhani Nyako ndiye ako kwa wrong side ama Baba Talisha ni yeye ako sawa? We unaonaje? Hebu tuambie hapo kwa comment section. Thank you for watching our videos. Keep showing support.